Kenya is a satellite of economic activities in the region. Hata tukipiga kelele, wale wenzetu Tanzania, Uganda wanataka Kenya sana because of communication systems we have. Eh? Sasa viwanda viwezi kuhama. Ukihama Kenya, hapa ndio kuna banks, hapa ndio kuna kila njia. Eh? Isipokuwa kitu naomba tu wale watu wetu wa social media. Social media itawabidi mfupishe propaganda. Ni lazima mpende nchi hii. Msipopenda nchi hii, waajiri watahama. Ama kama si hivyo, mtaanza kulimana. Mkianza kupigana, tunakuwa kama Sudan, tunakuwa kama Kongo. Kongo sasa huwezi kwenda kule Goma, huwezi kwenda hizo area zao za cities zingine zote zimetoka kwa serikali, na nchi nyingine nyingi. Ndugu zetu hapo Somalia, karibu zaidi ya miaka, karibu miaka 60 tangu Siad Barre atoke, hawajaona kitu kinaitwa well organized government. Ha? Southern Sudan, hata deputy president yuko ndani, amefungiwa ndani ya nyumba. Na hatutaki kwenda, we don't want to take that route. Na watu wa social media wanatuelekeza huko. Ha? Ni lazima, unajua sasa itabidi, na hatukutaka hivyo, itabidi tuulize serikali iregulate social media. Kama China wameregulate, TikTok ya China ni yao, sio hii yenu. Unaona mambo ya WhatsApp hakuna China, hakuna Dubai, hakuna Cuba, katika nchi zingine zote hakuna WhatsApp. Na ni lazima tutauliza, because ukifungua TikTok saa ingine, na watoto wadogo wanajua kufungua hizi telephones. Ukiona mambo inafanyika kwa TikTok, sijui kama ni mimi naona peke yake. Unapata mama mzee, eh? Akitoka kwa bedroom anajidanganya ati ndio bwana yake amechelewa kuingia kwa bedroom, na anakuja vile alivyozaliwa, na mtoto anaangalia kitu kama hiyo. Social media must be regulated. Hiyo mimi nataka kuambia ukweli, na sio hapo peke yake. Hata juzi mimi mwenyewe napiga picha kujulisha nyinyi, nawakilisha nyinyi huko ng'ambo, na baridi iko mingi nikiwa Geneva inanipiga. Tunatoka kwa mkutano usiku, ukienda kwa hoteli unapata hoteli imefunga, unalala njaa. Zile mikutano za huko Ulaya. Naweka hiyo picha ndugu zangu wafanyikazi waone nyumbani ya kwamba wasijue nimekuja kuenjoy huko. Mwingine naye anatumia artificial intelligence. Sijui alitoa wapi kitanda, kitu kwa barabara, anageuza hiyo picha, nilikuwa natembea nikafika pahali nikalala. Unaona mambo ya social media. So ni lazima tuungane pamoja. As much as we support artificial intelligence on economy and creation of employment, we must do something to regulate social media. Something must be done, and the time is now. China iko na watu karibu 1.4 billion. Hata nyinyi sio quarter ya hawa. Lakini wana regulate. Walisema hiyo ujinga haiwezi ingia kwa nchi, kwa watu yao. Haya, hapa everybody hates himself. Wale watu wanatumia social media, they hate even themselves. Because if you hate your country, you hate yourself. They hate leaders. Engage leaders on issues, not on hate.